Imekuwa na ujinga sana. Watu walipi rent na choo inajaa jamani. Tuwezi ishi hivi. Hapana, tuwezi ishi. Lazima tuende na taratibu na mpango. Mkua. Mkua.
Eh, nani? Oh. Habari habari asubuhi.
Salama sana. Salama sana.
Uko poa?
Niko mzima kabisa.
Mimi niko poa.
Nashukuru.
Niko kwa nyumba kidogo.
Asante. Nataka kuzungumza na wewe Mkua na Bwana Masaba.
Haiko sawa.
Aha. Na nasikia bwana kelele hapa na pale, majirani walali. Eh? Nataka niwafurushe nyinyi wote. Mkua.
Aha.
Nataka niwafurushe.
Ni ukweli lakini mimi sinanga shida.
Na nini inaendelea?
Kuna jirani yangu hapa huwa tu kama tu hatuendani poa.
Masaba. Shida ni nini? Barabara kelele, majirani walali, kesi ni wewe na Mkua, wewe na Mkua. Tatizo nini?
Bwana Caretaker, wewe unajua mimi nimefanya harusi juzi, hata ndio hii bado iko ring kwa mkono, niko na pete.
Ndio. Uko na pete? Ndio.
Bwana Caretaker, mimi naheshimu jirani yangu Mkuu vizuri sana. Yaani bwana Caretaker, kuna ujinga ambayo inafanyika kwa hii plot yako ambayo hata mimi naye sitakubaliana nayo. Kuna vitu vya kuchezea.
Ndio.
Mtu hawezi kubali mtu acheze na bibi yako.
Ai! Mkua.
Mimi siaje huyu ako na anafikiria kijinga huyu. Mimi nikiweza kuomba moto anafikia mimi.
Bwana Caretaker.
Akikuja hapo anafikia mimi na tunaongea na bibi yake. Si ni jirani, kwani ni vibaya kuomba jirani moto?
Bwana Caretaker.
Ni vibaya.
Kwa hii plot hii hakuna mtoto na hata mimi sina mtoto.
Mkua,
Eh.
Bwana Caretaker.
unajua si vizuri mwanze kuingilia sasa mipango za ndani na masuala ya ndani.
Eh. Mimi sasa ingilia. Eh. Yeye anafikiria vibaya.
Sasa Bwana Masaba akikupata pale akukate.
Eh. Sina wacha nikate basi.
Ah, Bwana Caretaker, si ati nikimpata ni mkate.
Kuomba moto.
Hata juzi ukikuja hapa ukinipata na kamata. Nilikuwa nimtoe shingo nikajifanya ati namsaidia.
Si anikate mimi naye nafuata sheria.
Ni
Wewe
Ah,
Mokoa
nipige hapa.
Mokua.
mimi nitakukata na bibi yangu.
Wewe unaniambia nini?
Masaba,
Nikate.
Mokoa.
Mimi nafuata sheria, nikate uone.
Masaba tafadhali. Mokua na Masaba, nimekuja hapa
Eh, yes.
Ona bwana Caretaker, juzi ng'ombe
kusuluhisha hii na wasikiza.
Hapana.
11 imeenda.
Wewe anafikiria kama mtoto huyu.
Ng'ombe 11. Nimeuza baiskeli yangu hapa ya kwenda kazi kwa sababu yo Mokoa.
Akili yake ni kama mtoto huyu. Huyu ana akili yako ni kama ya mtoto wewe.
Kidogo. Bwana Masaba, Mokua, nimekuja hapa, hatujakuja kugombana.
Eh. Eh.
Nimekuja ili tupate suluhisho ya chanzo cha mgogoro yako na Masaba.
Eh.
Ni sawa?
Sawa.
Mokua, kama ni moto tafuta kwingine. Masaba anasema wewe uko na mahusiano na mkewe.
Sina.
Sitaki mtu aombe moto kwangu kwa hii plot na msikie wote.
Hiyo ni mafikiri yake.
Ni sawa.
Sitaki mtu kwangu.
Nilikuwa kuongea na jirani.
Ni sawa.
Eh.
Sasa wewe unalipa rent vizuri tena on time.
Eh. Eh.
Sitaki kukupoteza.
Eh.
Vile vile Masaba, nataka tuishi kwa amani. Masaba ongelesha mkewe. Mimi nimeuliza.
Bwana Caretaker, siwezi kuwa mimi nashona viatu, nasanya pesa yako ya rent, alafu nikuje kwa plot yako nipoteze bibi.
Ndio. Sasa ikizidi Mokua, ukizidi kuenda kwa Masaba, naona nikikuhamisha. Na sitaki tufike pale.
Basi juu unangoja nini Caretaker bwana?
Mimi sina shida.
Ne?
Watu kama kufanya ndoa zani watu wa kuhamisha.
Hakuna mtu hapa anafikiria akili yako ni kama mtoto wewe.
Tulia, Bwana Masaba tulia.
Unafikiria nini?
Tulia.
Na wewe
Ah, hapana. Mokua.
Eh?
Funga mlango twende. Na kuna tatizo lingine?
Ah ah. Hapa kwanza maji hakuna, stima naye potea potea, na hiyo
Maji.
Caretaker, stima bwana.
kelele.
Sasa wacha niende na Bwana Mokua, nikuje na mtu wa stima ili atengeneze stima.
Caretaker, ile siku stima itapotea kama niko town, mimi nitaamini humu na bibi yangu. Na mimi niko town. Na vile hii plot yako haina stima.
Wacha Bwana Mokua, naomba niende na Bwana Masaba, naomba niende na Bwana Mokua nikuje na mtu wa stima na tuangalie pale tutachimba maji.
Huyu mtu akili yake ni mbaya.
Mokua, naomba tuondoke na mimi.
Sasa nifunge mlango.
Haya, twende. Bwana Masaba, tuishi.
Na itabidi uongeleshe huyu mtu.
Nitaongea na yeye kwa barabarani.
Hakuna mtu hapa akili yake ni kama mtoto.
Wewe Moko
Tusikilizane.
Hakuna akili.
usiniletee ukisi yako wewe.
Wewe.
Usiniletee ukisi yako.
Wewe.
Isifike hapo, isifike hapo, isifike hapo.
Eh.
Isifike hapo. Twende Bwana Mokua.
Tutakudunga na sindano kwa matako wewe.
Wewe.
Hata ujinga mabibi ya watu. Wewe nani bibi ni kitu ya kuchezea?
Bwana kwanza huyu mwana kukalia na kuchapa.
Wewe unajua kulisha bibi wewe.
Tena kuchapa kwa nyumba amekukalia.
Wewe unajua akinipiga ni bibi yako.
Ila mwenzi wa mzaa muame mimi nibaki hapa. Ujinga mtaacha.
Nunua plot yako.
Ya akili yako tu wewe.
Tuliacha plot yako kwa Kisii huko.
Wewe.
Wewe. Na usilete na kiatu yako nikushone. Kwanza nakudai 10 yako ya kiatu.
Bana, usikiataka mimi silali, silali. Kwanza vijana bibi anaona kwa bibi na kani wewe bibi anamshidi nguvu bwana.
Lakini sawa Mokua, uniachie maneno.
Eh?
Huyu jamaa hata alipingi rent on time. Maneno yake nashughulikia.
Akikuja nipate mimi naomba moto, nifaa kuongea na jirani.
Sawa, wewe nyamaza tu.
Kuomba moto. Sasa kusema tena anaanza kuzuku ati mimi ni bibi yake.
Ona?
Mimi aje.
Nampatia hii mwezi peke yake, hiyo ingine anaenda.
Eh.
Wacha mimi niangalie mtu wa stima, wewe rudi, mimi nitakuja.
Eh. Sawa, mimi niko tu kwa nyumba.
Sawa sawa.
Anakula mzuri, nyumba analipa. Yaani yeye anapata haongeangi na mtu. Unapata amekaa tu. Ama jamani jamani scammer. Ama hizi mapesa napoteanga hata nini ndiye anaipanga. Ai, ah ah. Wacha mimi itabidi tumchunguze. Hatuwezi kaa tunakaa na mwizi hapa. Ah ah.
Jitabi tumchunguze huyu jamaa.
Habari ya leo babe. Hey, nimekumiss. Habari ya mchana. Umeshinda poa? Sasa nilikuwa nakukumbusha haki, leo tumekujiwa mambo ya rent na hata sijezuka. Si tulikuwa tumeongea ukuje unizuke leo unipeleke kwa salon. Saa 8. Sawa. Aki na usichelewe baby, imagine nitafungiwa nyumba, itakuwa aibu kweli nifungiwe nyumba. Mtamaliza saa ngapi? Late. Lakini si tumeongea time ni saa 8, at least ikifika saa 1 nikuwe nimemaliza. Eh. Sawa, haki unikuje usisahau, usiniambie ulisahau. Sawa be. Nimekumiss. Nakupenda haki. Leo lazima tu nidandie. Leo siwezi msamea kwa hizo kakitu. Lazima aingize, aingize, aingize. Aingize nini? Acha nikae chini. Yaani umekuwa saa ngapi hapa na ni kumaanisha umesikia maneno nimekuwa naongea.
Kwenda huko. Nimesikia.
Ah, wewe na umekuwa tu off.
Mapenzi, mapenzi.
Off hujasikia sana, umesikia tu kidogo.
Lakini sijafika kitambo. Sasa hizi niko poa.
Habari ya kushinda basi. Si nimekumiss lakini.
Hadi mimi nimekumisa cha nikutengenezee nywele.
Na hii jamba yako inakaa supusu nigawe.
Eh! Sasa wewe ndio inafaa unigawe mamihela ninunue zingine ama.
Haki nimechoka, imagine nimetoka kwa mbabasi mwingine.
Hebu kaa vizuri. Kaa vizuri nikutengenezee nywele. Sasa leo ndio ile siku.
Haki imagine.
Uliongea na ule mtu wetu.
Nimeongea siwacha nimpigie tu simu hata saizi. Unajua?
Hebu mpigie nikiwa hapo, unajua sikuamini.
Haki imagine, hebu acha nimpigie tu simu.
Eh, mkot saizi tu.
Haki wewe kababa kamenidahingi.
Eh. Sasa ulisema utaunda nywele tena.
Ah, si nimepigia msupa wangu ameniambia, baba wangu ameniambia anakuja kunipeleka salon saizi. Ako kwa meeting kiasi.
Eh. Lakini unajua umejaribu, nywele yako imesonga na my friend.
Haki imagine hela.
Hello, sasa mambo sasa.
Sasa poa sana, habari ya saizi.
Nzuri.
Aki ule mrembo amefika.
Wow.
Aki na usiniangushe, si itakuwa tu sawa, ufanye tu vitu wenye at least itakuwa mzuri.
Naomba kuongea na yeye.
Na utanipea yako kasoda?
Akasoda, si unajua tu mtu mzima mimi sikosi kitu jamani.
Sawa, hebu.
Yes.
Hello.
Yes, habari ya wewe?
Ko mzima, habari yako?
Nzuri. Nimepewa sifa zako jamani. Dada unapendeza kweli kweli.
Eh, mtoto mzuri kama sauti yake.
Enyewe jamani, sasa naweza kukuona jioni?
Jioni sasa inafaa ndio uniambie utanipata wapi ama nikupate wapi?
Haina tatizo.
Eh.
Naweza nikatuma dereva wangu kuja kuchukue akulete kwenye mkahawa, angalau tukunywe kahawa kidogo tukifanya mazungumzo hapa na pale.
Mhm. Ni sawa.
Eh,
Okay, poa, tutaonana huko.
sawa sawa, nakutegea kwenye mkahawa jamani. Ah, sauti naye inakata koo jamani.
Sawa. Sawa, bye.
Ah, bye.
Hey, ameingia aki story ni sawa, form imeingia.
Wale.
Sasa kuna shida tena?
Mimi nasikia vizuri, si anaongea poa.
Aki hii wacha nikwambie huyu mtu ni mpoa sana.
Alafu hujasikia kwanza amesema anatuma dereva kuja nichukue.
Huyu mtu ni tajiri, ni tajiri nakwambia, contractor wa county.
Wewe anafanya kwa kaunti.
Hey, huyu mtu ni pesa, yeye ndio mwenye kusema.
Pesa, pesa, tunaogelea kwa pesa sasa.
Nakwambia sasa saa hizi ni kuogelea kwa mapesa. Sasa lakini namba nakutumia, harakisha.
Lakini hey, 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 hey.
Harakisha, unajua baba songo jingi na wanaendanga na matime juu wako na kazi mingi.
Na ngoja kwanza nimuone.
Ndanga uoge yake, wacha nikwambie. Unakuja kumuona nini? Mtaenda kuonania na huko mbele.
Kwanza hujasikia penye tunami. Acha niende, nitakuja nikupe mastori.
Sawa.